Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, huenda kesho au kesho kutwa tukawa ni wenye kuingiliwa na mwezi wa khairi, mwezi mtukufu, mwezi wa fadhila nyingi, mwezi wa rahma, mwezi wa tauba, mwezi wa maghfira, mwezi wa Ramadhani. Lakini cha msingi tufahamu kwamba Ramadhani ni mwezi ambayo kwamba ni mgeni kwetu sisi, kwa sababu anakuja mara moja kila mwaka. Kila mwaka ni mgeni na ataondoka, atakuja, ataondoka, atakaa siku 29, siku 30 aondoke. Lakini tumejiandaa vipi kumkaribisha mgeni huyu? Tuangalie jinsi sisi ambavyo kwamba twakimbia mbio sana kwa ajili ya kutafuta jinsi ya kukirimu wageni wetu duniani. Unapata mtu akipata mgeni, yeye mbio zake zinampeleka mpaka ananunua chakula ambacho kwamba watoto kwa nyumba wanashangaa. Subhanallah, leo biriani, leo mpaka watu wanakombolewa kukuja kumkaribisha mgeni, wakuja wapike chakula, watu wanapika machapati, biriani kwa ajili ya mgeni kama yule. Lakini yote ni sawa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza kukirimu mgeni. Anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yote ambaye kwamba anamwamini Allah na siku ya mwisho, basi amkirimu mgeni wake. Kumkirimu mgeni wako duniani ni sawa, wa kawaida kibinadamu huyu ni sawa, lakini huyu mgeni wa Ramadhani tuamfanya nini? Tuamkarimu vipi? Mapokezi yake ni yapi? Ramadhani hataki wewe umwandalie malazi, hataki wewe umwandalie vyakula. Ramadhani maandalizi yake ni sisi tujiandae kimoyo. Tengeza moyo wako, safisha nia zako. Wewe hakikisha kwamba ukiingia Ramadhani hauna kinyongo na mtu, kwamba wewe aliyekukosea umemsamehe, uliyemkosea umeenda kuomba msamaha, ili ukiingia katika mwezi kama ule unakuwa wewe dua zako zinakubalika. Allah subhanahu wa ta'ala atakabali ibada zako. Tuwajua ibada ambavyo kwamba jinsi inalipwa, ibada inalipwa maradufu katika mwezi kama huu wa Ramadhan. Kwa hivyo inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tufikishe Ramadhan. Allahumma balighna Ramadhan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.